Katiba ya shirikisho, na sisi tunataka katiba ifuatwe. Kama kuna haja ya kuwa na msemaji tofauti na yule anayetajwa kwenye katiba, basi tushirikishwe ili tuamue kwa pamoja, kwa sababu hii ni main hustle ya watu wengi na sio viongozi wa shirikisho peke yao. Na ukiangalia kusema kweli, hata viongozi wa shirikisho ukiwakagua utagundua kama ufanyaji wao wa mziki sio wa kiwango kikubwa kama hawa walioko huku uraiani upande wa pili. Kwa hivyo sisi tumewaomba kiungwana kabisa, na tunatumai wao ni viongozi wasikivu na wanajua what time it is, wataamua kwa manufaa ya mziki mzima.
Sasa katika maamuzi haya pengine yaliyotolewa, inaonekana kwenye hiki kikao kama Bongo Flava ndo mnashinikiza sana kwamba Steve aondolewe, aondolewe, aondolewe na sio
Na usiseme Bongo Flava, watu wengi waliokuja kwenye kikao, kikao hakikulimit kwamba Bongo Flava ndo wanatakiwa kuja. Bongo Flava wakija wengi, manake hata ile percentage wise ya nani ataongea zaidi kwenye mkutano itakuwa wao. Na juu ya yote, hata umemsikia Komando wa Hamza Kalala, nani amefanya mziki kama Hamza Kalala hapa? Na sio Bongo Flava wala nini. Kwa hivyo vitu vya namna hiyo msiweke kwamba Bongo Flava ndo anataka. Hata ukitaka kuiweka hivyo, Bongo Flava ndo inaendesha muziki sasa hivi, hilo huwezi kulikataa. Kwa hiyo hata kwenye upande wa kufanya maamuzi wanatakiwa wawe na sauti kuliko watu wengine vile vile, japo hatukuwa huko leo. Waliokuja kwenye kikao ndo walichangia.
Miongoni mwa sababu zilizotolewa ni kwamba asilimia kubwa wasanii hawashiriki baadhi ya vikao vinavyofikia hatua za maamuzi ya kuteua viongozi. Baadhi ya wasanii kwa asilimia kubwa tumepokea baadhi ya lawama za design hiyo. Ushiriki wenu ni mkubwa kiasi gani tuweza kuepusha vitu vya namna hii ambavyo vinazidi kujitokeza sasa hivi?
Binafsi nahudhuria kila kikao ambacho naweza. Hakuna mtu yote angeniuliza kama nisingekuja, ningejifahamika na majukumu mengine. Lakini hii kitu wanachokisema ni irrelevant kabisa katika issue hii, kwa sababu waliosema kwamba wameteua ni bodi, sio wote ambao tuko kwenye bodi. Sasa tushiriki kikao ambacho sisi sio wajumbe wake, haiwezekani.
Sio kila kikao wanashiriki kila msanii.
Anaisikia kila mtu, lakini tunashiriki kwa kadri inavyowezekana. Wawakilishi wa chama cha muziki wa Bongo Flava walitakiwa watuwakilishe kwenye jambo hili, lakini swala la kwamba hatushiriki linatokea wapi wakati sisi sio wajumbe wa bodi? Ni irrelevant kwenye issue.
Na kuna baadhi ya vikao ambavyo wasanii wanadai wanatajwa kuwa waliwawakilisha. Kwa mfano kama kuna kikao tumesikia kilifanyika na mliwakilishwa na Witness.
Sasa kwanza tuna ushahidi kwamba kikao hakikufanyika, lakini pia tukitoka hapa huyo Witness na Baghdad tutadili nao pia kujua kama wametuwakilisha na hiki ndio walichokiamua bila kutupa. Tutadili nao, wewe utasikia mziki utakapogeukia. That's it.
Wengi sana tunataka kujua ama kutamani kufahamu what if endapo kama uongozi utakataa labda kumuondoa Steve katika ile nafasi yake.
Unajua kama shirikisho linaweza kuvunjwa, katiba yake inaonyesha kama inaweza kuvunjwa. Kwa hiyo mimi nikupe hiyo.
Hivi sisi tunaweza kujitoa kwenye shirikisho, lakini sisi tunaweza tukaamua hatuna imani na uongozi wa shirikisho tukalivunja shirikisho.
Na sisi hii sio
Au ndio maamuzi mawili ambayo yanaweza kufanyika.
hili jambo sio kubwa hivyo, sio gumu kiasi hicho.
Sio gumu.
Yaani wanaweza kuamua kwamba wanataka kwenda vitani ama wanataka kufanya maamuzi ya kwenye meza. Wataamua wao.
FA, issue hapa changamoto na wengi wanaona ni kwamba kama nyinyi ni hamumtaki Steve, shida ni Steve ama shida ni utaratibu?
Mimi binafsi Steve ni rafiki yangu kabisa, na juzi amenipigia simu na tumecheka, ameniambia kwamba atatupeleka mahakamani kwa kutenguliwa na vitu vya namna hiyo. Lakini hii ni main hustle ya watu wengi na inawakilisha mahangaiko ya watu wengi na hatutakiwi kuifanyia mzaha. Kama umekuwa umeona siku kadhaa hizi, hata mimi nimecheka sana kusema ukweli, hili swala la Steve kuwa msemaji wa wanamuziki wote vimekuwa vituko na nini. Unachofanya ni kudharaulisha muziki mzima, kuufanya uwe a joke, badala ya tupate msimamizi, msemaji serious ambaye anaweza kuwakilisha masuala yetu. Kwa hiyo